Katika kaunti ya Mandera wamethibitisha vifo vya watu 7 katika tukio la kigaidi lililotokea kwenye barabara ya Arabia Mandera mapema leo. Madaktari katika hospitali kuu ya rufaa ya kaunti hiyo wanasema kwamba majeruhi walifikishwa hapo, wanne wakiwa katika hali mahututi. Na kama anavyotuarifu sasa mwanahabari wetu Leila Mohamed ni kwamba maafisa wa DCI wametangaza kwamba tayari wameshamkamata mshukiwa mmoja anadaiwa kuhusika kwenye tukio la leo.
Jamaa na marafiki walifika katika hospitali kuu ya Mandera asubuhi ya Jumatatu, wengi wao wakitaka kujua hatima ya wapendwa wao ambao walikuwa safarini alfajiri kuelekea Mandera, gari lao lilipolipuliwa na kilipuzi aina IED.
In total, there are about 13 casualties, the way Chief Officer has said. Those are 3 female. Of this female, there is a 3-year-old girl who got the fracture tibia fibula.
Majeruhi wamepokea matibabu, walio katika hali mahututi wakifanyiwa upasuaji wa dharura. Aidha, wakuu wa hospitali wamethibitisha kupokea maiti 7.
Of this, we have a female. We are trying to stabilize the rest of the patient, 4 of them which are critically injured. 2, the way the Chief Officer said, is already in data, and we hope to stabilize all of them.
Polisi wanasema kwamba gari lilikanyaga kilipuzi hicho kilichokuwa kimefichwa kwenye kidaraja cha culvert kwenye barabara ya Arabia Mandera. Polisi aidha wanasema kwamba shambulizi hilo lilifanyika mwendo wa saa 1:30 asubuhi.
In fact, before the incident happened, you are made to understand there was some other two vehicles which was in front. And upon approaching that culvert, they diverted. The two vehicles diverted on the culvert side. Then the other one which was following the two vehicles passed through that main road. I don't know the reason why the other two vehicles diverted. I am being told by the officers who were on the ground that they had placed a sign which shows, could be this a sign showing that there is an IED placed on the ground.
Polisi wanasema pia kwamba gari lililoathirika ni matatu yenye uwezo wa kuwabeba abiria 14.
It exploded. It was actually a double one. Exploded and unfortunately we have lost life, and about 6 to 7, then another 6 are seriously injured.
Ripoti nyingine za polisi zinasema kwamba shambulizi hilo lilitekelezwa na watu 6, ambapo milio ya kifaa cha kulipua mizinga ulisikika pindi tu kilipuzi kilipolipuka.
The GSU officers was about 200 kilometers, 200 meters from the scene. They were on foot patrol. So in fact, they are the one who responded immediately.
Tukio hilo linafanyika wiki mbili baada ya jingine eneo hilo ambapo milingoti ya mawasiliano iliangushwa. Leila Mohamed, NTV.